Afisa mmoja wa polisi amepatikana ameuawa katika mtaa wa Annex mjini Eldoret usiku wa kuamkia hii leo. Wakazi wa eneo hilo wanalalamikia ongezeko la uhalifu na kuwataka polisi kuwajibika na kuimarisha usalama. Na kwa hivi sasa, mtazamaji, tunaungana naye John Wanyama kutoka Uasin Gishu atujuze ni yapi haswa yanayoendelea kwa hivi sasa. John.
Naam, Lulu, kila mmoja ana maswali hapa, wanajiuliza ni nini kiliweza kutokea kwa yule ambaye anadaiwa kuwa afisa wa polisi katika kiwango cha SP ambaye amepatikana ameuawa katika mtaa huu wa Annex, mji huu wa Eldoret, jambo ambalo limewashangaza wengi. Wanasema kwamba itakuwaje iwapo ni afisa wa polisi ameuawa, wananchi wa kawaida, je, usalama wao utakuwa upi? Tuliweza kufika hapo tukaweza kuona mwili wake Lulu alikuwa na majeraha ya visu katika mgongo wake na pia kisu katika sehemu ama kwenye kifua chake, na pia damu tuliweza kuona kwamba damu ilikuwa, tuliweza kuona ni kama aliyekuwa aking'ang'ana na wale ambao walikuwa wamehusika katika mauaji hayo, kwani kuna damu ambayo imeonekana katika barabara. Maafisa wa polisi sasa wanajaribu kuangalia kamera za CCTV ambazo ziko karibu kuweza kujua tu pengine iwapo ziliweza kunasa chochote. Ninaye chifu wa eneo hili. Chifu, pengine utueleze unaitwa nani? Kisa hiki kimewashangaza wengi. Mmeweza kubaini huyu kama ni polisi, mmeweza kubaini kama ni daktari, kwa sababu tumeweza kuona pia ana cheti cha ama kitambulisho cha kuwa daktari.
Mimi ni chief wa Kipchamo location, Saroyat sub location, Annex Village. Hii kisa imetushangaza sana sana sana. Wakaaji wa hapa wameshangaa na bado wanashangaa. Yale ambayo imetokea leo asubuhi, tumekuta mtu ameuawa na kuona majira yake ilidungwa visu viwili na documents yake ambayo tumeona, tumechunguza kwamba alikuwa na cheti cha polisi na ngine ni ya chemist na ngine hatuwezi jua kwa sababu majina ni tofauti, majina ni tofauti. Sasa hatuwezi jua huyu ni mkora ama mkaaji wa pande hii. Because of the growth ya kukua kwa town, Eldoret ina grow sana. Hapa Annex haikuwa imegrow hivi, lakini kulingana na vile town ina grow, tuko na ma buildings, makorofa na watu wanakuja wengi. Tuko na maclubs karibu 4 na watu wanatoka dhehebu mbalimbali wanakuja kukunywa. Saa hii DCI na watu wa serikali wote wako hapa kuchunguza ni nini hasa ilifanyika.
Naam, asante sana chief. Pengine tuliweza kuona kwamba jamaa huyo alikuwa na suruali fupi tu ya kulala na vest. Pengine ni jambo ambalo alikuwa ametoka alikimbizwa ama mmebaini nini? Kwa sababu ulikuwa karibu na anayesema kwamba ni mke wake, amesema nini?
Tulipochunguza na tukaona kwamba huyu jamaa naonekana alikuwa anatoka kwa nyumba yake ama mpenzi wake, in fact hatuwezi jua kwa sababu alikuwa na suruali fupi na ka t-shirt na hana hata viatu wala socks. Hatuwezi tukajua kwa sababu investigation bado inaendelea.
Naam. Naam, Lulu, pengine pia tuzungumze na wakazi hapa. Njoo hapa mama, utuambie usalama katika eneo hili umedorora sana, si kisa cha kwanza.
Okay, kwa majina naitwa Rosemary Anyango Odhiambo.
Anza kwa majina yako.
Mimi ni mkazi wa hapa Annex. Nilikuja hapa 2016 mpaka saa hii. Lakini kuanzia last year mambo imekuwa mbaya kabisa. Hakuna security. Ukipata watu wa bodaboda wanauliwa, wasichana wanauliwa, wengine unasikia wamerepiwa. So mpaka sisi tunashangaa kama mtu mkubwa ndiye anaweza uliwa kiunyama hivi, na sasa wadogo aje watakuwa kivipi? Nani watawalinda na nani watawasimamia kwa security? Juu ukiangalia Kiambaa ndio ni mbali na hapa, tangu wafike wajambazi wametoroka. Liberia hawezi fika huku. Langas ndio maybe sometimes wana respond, hata Liberia, hata Kiambaa wana respond. Lakini sasa nashangaa kama mkubwa hivi anaweza uliwa na wale watoto wanatoka hapa saa 10 wakienda shule.
Na wale watu wa bodaboda wenye wanafanya kazi mpaka late, au ndo sometimes wanatuokolea. Sasa hawa watu wakiuliwa, jameni, wanauliwa kama kuku, tutakuwa wapi?
Asante. Asante. Naam, Lulu, hayo ndio baadhi tu ya maswali wakazi hapa wanajiuliza. Wengi wananong'onezana, wanajiuliza, wanasema kwamba iwapo ni polisi anauawa, je, maisha yao yako wapi? Ni nani atakayelinda maisha yao iwapo afisa wa polisi anauawa? Tutakuja kwenu na taarifa zetu iwapo tutakuwa tumepata maafisa wa polisi wamepata uchunguzi na wamebaini ni nani, basi tutawapasheni katika taarifa zetu za hapo baadaye. Lulu.